Yesu asifiwe sana sana sana. Ninakusalimu kupitia jina la Bwana. Leo nimekuja na mada inayosema kwamba kumbe kuna magonjwa au kuna matatizo yatokanayo na punyeto ama kujichua na kujizini. Nataka niongee hivyo kwa sababu kuna unavyoanza mwanzo inakuwa ni kama ni starehe, ni kama ni burudani. Baada ya kumkosa mtu wa jinsia yako, mwanzo inakuwa ni kama burudani, lakini siku zinavyozidi kwenda mbele ndivyo unazidi kupata madhara na matatizo makubwa sana ambayo pengine wewe haukupenda. Kabla ya kufika mbali, ni kusomee maandiko ya kukutia moyo kwamba unaweza tu ukashinda, ila mambo yote tunaweza kwa kujizoeza. Yaani kuna mtu alijizoeza uongo, mwingine alijizoeza umbea. Basi siku zilivyozidi kwenda mbele, ikafika wakati kawa hawezi kufanya chochote mpaka aongee. Yaani ndani kunakuwa kunawaka moto, wewe mtukane yule, mseme yule. Yani usipomsema ila amekuonea bwana. Ila kwa sababu ya kutaka mfumo fulani wa maisha utawale, akajilazimisha. Pengine akatukana au akajilazimisha, akajizoeza. Kawaida yako haikuwa kuishi bila kutukana, ila ukaanza kujizoeza, ukaanza kujaribu kujilazimisha kwamba hivi mimi mpaka niseme vibaya, mpaka nijibu vibaya, mpaka nitukane, mpaka kule kujilazimisha, basi yakaja yakawa maisha. Nikusomee maandiko ya kukutia moyo utakapotaka kuacha kujichua au kutaka kushinda punyeto. Sio kama itakuwa rahisi, ila itakubidi ujilazimishe, ujizoeze kuishi bila mpenzi, ujizoeze kuishi bila punyeto, ujizoeze kuishi bila kujichua, ujizoeze kupitisha siku moja masaa mawili matatu manne. Ndo hivyo siku zinaenda, siku zinaenda, siku ya kwanza inapita, siku ya pili, wiki, mwezi, lakini baada ya kujizoeza. Sala ya kwanza haitakuwa rahisi kulimaliza bila kutosheleza mwili kwa namna hiyo, lakini kwa sababu ya vile ambavyo umetamani, umetaka kubadilika, utasema mimi nataka nijizoeze. Mbona nilianza nilikuwa najichua mara moja kwa mwezi, baadaye kaja mara moja kwa wiki, baadaye kaja mara mbili kwa wiki, baadaye kaja mara mbili kwa siku, baadaye kaja ni kila mara. Mwingine aliwahi kusema, aliwahi kutoa ushuhuda kwamba yeye alikuwa hawezi, muda mwingine ile hali zile hisia zikiamka za kushiriki ujinga ule, mpaka aende mahali walau alipie 500, hata kama kuna namna, yani mazingira yote ambayo ataweza kujitosheleza, kama ni choo yuko tayari kulipia 500, 1000, akae labda dakika 5, basi ndo aendelee na mengine. Nje na hapo ni kama ni ulevi, hawezi kufanya kazi nyingine. Basi nikutie moyo nikwambie kwamba utakapotaka kuacha haitakuwa rahisi, ila utaweza baada ya kujizoeza. Nikusomee maandiko katika Timotheo wa kwanza, Timotheo wa kwanza wa pili. Timotheo wa kwanza 4 kuanzia mstari wa 6 sema hivi: wakumbushe ndugu mambo hayo, nawe utakuwa mtumishi mwema katika Kristo Yesu, na mzoevu wa maneno ya imani na mafundisho mazuri yale uliyoyafuata. Maanake utawakumbusha watu kitu ambacho hujakifuata wewe, ni kile ambacho umekiweza. Basi uwakumbushe watu kwamba mimi nimeweza hapa, basi nimekuja niwakumbushe tena kwamba kama mimi nimeweza hata nyie mnaweza. Bali hadithi za kizee zisizokuwa za dini zikatae, zikatae, nawe ujizoeze kupata utauwa, kwa maana kujizoeza kupata nguvu za mwili kwa faa kidogo, lakini utauwa hufaa kwa mambo yote. Yaani unayo ahadi ya uzima wa sasa na ya ule utakao kuwapo baadaye. Hadithi za kizee achana nazo, ziweke mbali. Hadithi za kizee zinazozungumzwa hapa sio hadithi za, yani sio wale wazee wa umri ambaye mzee ana mvi pengine amechoka ndo huyo kae naye mbali, ila ni mzee ambaye pia anashindwa kuishi vizuri na Mungu, huyo pia mweke mbali. Kwa hiyo uzee unaozungumziwa hapo sio uzee wa umri, sio uzee wa mvi, sio uzee wa kushika kifimbo, ila ni uzee wa akili. Mtu anaweza akawa ni kijana kabisa, ni binti mrembo, ukimuona ni sister du, ni handsome kweli, lakini mtazamo wake ni wa kizee, maneno yake ni ya kizee, yani vipaumbele vyake ni vya kizee. Alafu anaweza akawepo mzee Amezeeka kweli, ni kama amechoka, ametembelea fimbo, lakini akili zake za kama kijana kijana, yani mwanaharakati, anawaza hiki, anawaza kile. Akiona mnafanya upumbavu anawatukana, anawaambia acha ujinga, anawafokea, anawakaripia msirudie tena. Basi kumbe yule ambaye anaishi kinyume, yani yule ambaye anaishi kizee kizee, wamebadilishana. Yule ambaye anaishi ni mzee wa umri, lakini akili yake ni kijana, huyo ni kijana. Na ndio maana kuna wengi unakuta ni mzee lakini mabinti hawampiti mbali, yani ni mabinti, yani hataki hata kusalimiwa shikamoo, kwa sababu anajua ukimsalimia shikamoo umeshusha heshima yake, utamuona ni kama ni mkubwa, mpaka anamuita mzee kijana, bibi kadogo, nani. Ukimsalimia shikamoo bibi anakutukana na kuona wewe umeshusha hadhi yake. Bibi nani hapa? Kwani mzee, kuna mzee hapa, mzee nani? Mi bibi yako mimi. Ili usirudie tena kumsalimia shikamoo, na siku nyingine hata ikiwezekana umuogope. Kwa hiyo kuna wenye akili za uzee ingawa wanaonekana ni vijana, afu kuna vijana wenye, afu kuna wazee wenye akili za ujana. Kwa hiyo hata kama ni kijana rafiki yako, lakini aliye na maneno maovu ambaye kila mkiongea mpaka akukumbushe maovu, akukumbushe staili zingine, basi huyo mweke mbali. Madhara ya kwanza, ugonjwa wa kwanza ambao unaweza kujitokeza, unajitokeza sana kwa sana sana kwa ila kwa wote. Cha kwanza kabisa ni vidonda, kwa sababu vifaa vinavyotumika, dunia sasa imefika mbali. Yaani kuna vifaa vinatengenezwa, kuna wengine kama ni wanawake, mwingine anakuambia mimi nilikuwa natumia ndizi, mwingine anakuambia nilikuwa natumia sabuni, mwingine anakuambia nilikuwa natumia mswaki, mwingine anakuambia hiyo ya mswaki iliwahi kutokea hata shule niliyosoma, mwingine amepitiwa na mswaki, wakaja wakamkuta amelala nao, amepitiwa na usingizi. Sasa ni vitu ambavyo sio rafiki, kwa sababu pale ambapo mwili unakuwa umechemka, unakwambia hapa huwezi, hapa ungejizini kwanza, ungefanya kwanza, wewe huwezi. Unakuta hata nguo, kufua nguo kumesimama, kuosha vyombo, kazi imesimama, akili, mwili au yani mwili umebadilika kabisa, hisia ziko juu, yani tena liko juu linavuta kile chochote, yani unatamani umrukie hata mtoto, umrukie hata mnyama, unatamani chochote kilicho mbele yako. Sasa hapo utakuta unaparamia chochote ambacho unaweza ukatumia ili kikutosheleze. Utaparamia chochote na kitakuumiza. Baada ya kukuumiza, baada ya hapo utakuja kuona maumivu pengine ya vidonda hivyo. Lakini pia nikutie moyo, nikwambie unaweza. Anzia tu kujizoeza, hautaanza kwa haraka haraka, ile anza na kujizoeza kwanza. Kingine ni kansa. Kansa itakuja baada ya vile vifaa ambavyo vinatumika, kwa sababu kama nilivyosema, wengine anatumia miswaki, ule mswaki utakuta umemchubua, umemuumiza, au mwingine ametumia mikono alikuwa na makucha, amejiumiza, amejijeruhi, baada ya hapo ni kidonda. Kesho atakuja na kisabuni, kesho atakuja na kile, vile vitu ambavyo unakuwa unavitumia, kwa sababu pale ambapo hisia zinakuwa zimeinuka zinakuambia uwezi, sasa hivi huwezi kulala mpaka ujizini. Unakuwa hujui yani kwamba kuna madhara unaweza ukapata baadaye, unakuwa huoni kwamba yani unapote pote kama ni madhara sawa tu, kama vyovyote vile, ila baada ya hapo unakuja kujuta, hivi mimi ni mtu ni mbwa? Hivi kweli kuna mtu anaishi kama mimi ninavyoishi hivi? Mbona mimi mjinga? Mbona mimi mpumbavu? Mbona mimi haya maisha mpaka lini? Lakini unajuta hapa, nasema Mungu nikirudia uniue kabisa, yani nikirudia Mungu. Ila unajuta kwa siku ya kwanza, siku ya pili, ya tatu, utakuta baada ya wiki, ukijikaza sana ni mwezi, baada ya hapo unarudia tena. Lakini nikwambie, nikutie moyo, kama umeweza kuvuka siku moja, siku mbili, wiki, mwezi, basi tambua kwanza, tambua kwamba utakatifu utakuja kwa kujizoeza na wewe utaweza. Kwa hiyo hiyo ni shida au ni madhara namba mbili ama ugonjwa mkubwa kabisa ambao unaweza kujitokeza hapo. Kuna dada yangu mmoja, yeye baada ya kushiriki sana punyeto akaona haitoshi, akaanza kutembea na waume za watu, leo anachukua huyu, anachukua yule, anachukua yule, anachukua yule. Baadaye akaona haitoshi, akawa msagaji, kaka anatembea na kepu, ukimkuta barabarani unajua ni kaka, na mabinti wanamheshimu kama kaka mwenza, kama kaka kabisa, kwa sababu wanamtambua ni msagaji, yani namna zake vile alivyo. Basi ilifika mara baada ya kufanya umalaya sana, akawa anajaribu kubana uke. Katika namna hizo za kubana uke, wakati huo ni msagaji na anashiriki sana punyeto, akajikuta sasa madhara ya kwanza ambayo kuja kuyapata kwa mkojo hauwezi kutoka kwa wakati. Unakuta muda mwingine anapoenda uani, anapoenda kutoa haja ndogo kukojoa, hautoki mkojo, unajibana. Yaani anajaribu kusukuma ndani, anahisi ni kama anataka kukojoa, lakini akienda uani anasukuma mkojo hautoki, ila akishakaa kwenye kiti akiongea tu mkojo umetoka. Yaani mkojo unatoka wenyewe kidogo kidogo kwa sababu ya Ile iliyoanza na punyeto, baadaye akaja usagaji, baadaye akajaribu kutengeneza bikira feki. Basi nikwambie mtu wa Mungu, unaweza kubadilika. Penye nia hapana njia. Kwa nini wewe uitwe majina ya ovyo? Kwa nini niachane kwanza na hao wanaoishi kimalaya malaya, niachane nao hao, nianze nao ambao wanashiki sana punyeto na kujitilia moyo na kujibariki kwamba wewe sio mwovu. Unafanya sirini na ndio maana hakuna anayekuona, lakini hukumu unabaki nayo na maumivu na magonjwa mengi unabaki nayo wewe. Basi amua kubadilika kuanzia sirini mpaka nje, utaonekana umebadilika. Na nyingine ya mwisho ni kukosa nguvu ya kufanya lolote baada ya kuwa mgonjwa au mlevi au mshirika wa punyeto. Baada ya kushiriki sana utajikuta unakuwa mgonjwa, unakuwa umeathirika, huwezi kufanya kazi yoyote, huwezi kusafiri mwendo mrefu. Yaani ukisafiri mwendo mrefu, wakishusha abiria, kachimbe dawa, kachimbe dawa, utafuta namna gani? Hapo hapo kwenye kiti unakuta hisia zimeamka, wewe unaanza kujipapasa papasa ila kwa namna za siri siri. Basi nikwambie inawezekana. Na wenyewe huo ni ugonjwa. Najua tu ni ugonjwa na wewe haupendi, lakini nikwambie inawezekana. Na ugonjwa mwingine ambao nataka kusahau ni kunuka, kwa sababu vile ambavyo mahisia yanakuwa yanaamka, sijajua kwa wengine, lakini kwa wanawake utakuta pale ambapo mahisia yanaamka kwamba unatakiwa ufanye hivi na hivi na hivi kwa wakati huu, yanapoamka mahisia yanaamka, yanaamka, utajikuta muda mwingine nguo za ndani zimeloa. Ile utakuta ni siku ya kwanza, siku kwa siku unakuta ni mara tatu mara nne, unajisikia vibaya, unakuta uko upo. Basi utakuta unaanza kuwa na harufu mbaya, kwa sababu kile kuloa kwa nguo za ndani, sidhani kwamba yale yanakuwa ni maji ya bomba masafi kabisa, maji ya Mungu. Hapana, ni maji machafu, ni uchafu unatoka mwilini kwa sababu ya uovu. Lakini kwa nini kumlisha tamaa ambaye anaendelea kukuumiza? Amua, jikane kabisa, jinyime, sema sitaki, sifanyi. Hata kwa shetani, wewe usipo, wewe unakufa wewe, nenda nenda sasa hivi, nenda nenda unakufa. Sema hapana, sifi. Mbona mimi sikufa nilivyojizuia kufanya ujinga huo, na sasa nimekuwa salama sana. Na najua, namshukuru Mungu sana, najua kwamba pengine mimi Mungu aliruhusu nitose sana na punyeto na kujichua, kwa sababu mwanzoni ikuniendesha sana sana wakati nipo shuleni, ila nilipomaliza shule ilikuwa ni kama ndani ya miezi, nilipomaliza shule nikatoka kijijini kuja mjini, ilikuwa kama ndani ya miezi mitatu, miezi miwili tu mmoja, lakini iliniendesha. Nikawa siwezi kujifanyia usafi, nikawa siwezi kuoga, nikawa siwezi kufanya chochote. Na ndio maana nitakuja na clip nyingine kusema kwamba njia bora ya mwanamke kujifanyia usafi, njia bora ya mwanamke kusafisha uke. Naongea hayo yote sio mepesi kuyaongea mdomoni, ila ni shauku yangu kwamba kama mimi watu waliona aibu kuyaongea, lakini Mungu pengine amenisaidia, basi mimi nisione aibu kuongea ili wengine waweze kusaidika. Namshukuru Mungu sana hata kwa ajili ya mchungaji wangu ambaye aliongea sana, alipiga kelele kwamba unaweza kuvuka maisha bila tamaa inawezekana, kuishi bila kujizini inawezekana. Basi mimi nimeweza na mimi kupiga kelele, kuongea sana, kukukumbusha kama nilivyosoma kwenye Timotheo wa kwanza 4:6 kwa 4 nimeanzia 6 na kuendelea, na kukwambia kwamba kama mimi nimeweza, hata wewe unaweza. Mungu akupe kuweza baada tu ya kusikia maneno haya. Mtoto wa Simba ni Simba, Maranatha. Amen.